Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Moja ya vitu vinafanya dua zisipokelewe ni nini? Zinaa. Nitaendelea kuichukia na kuikemea kwa gharama yoyote, kwa sababu haiwezekani mimi naacha wake zangu, naacha familia yangu, nakaa hapa nafanya dua, alafu tusifanikiwe kwa sababu ya mjinga mmoja anapenda zinaa. Hiyo haiwezekani. Akikwambia anataka kukuoa kijana wangu yoyote, mwambie nimekubali, kwanza twende kwa Dr. Sulle ukaniakishie mbele yake utanioa. Sijui mmenielewa. Nilifanya tangazo hili Tabora, tuna mwezi wa 10, ni respect, na watu wanajibiwa kweli kweli, watu wanapata majibu kweli kweli. Inawezekana wajinga wawili tu wakatuharibia dua isitimie, dua isipokelewe. Kwa nini tuharibiwe sisi kwa wajinga wawili na starehe zao za kumwasi Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo tumekuja hapa kufanya dua, kufanya kituo cha dua, sio kutafuta mke na mchumba. Hata wale wa pembeni kule, nyewe wenyewe kwa wenyewe, ukimwona mtu kakuona siku ya kwanza ya dua, kakuona siku ya pili ya dua, kwambia mimi naona kama nataka nikuoe wewe, mtaabadi sana mtu wa dua, mwambie twende kwa wazazi wangu, lakini kwanza tuanze kwa Dr. Sulle, si ndo mwalimu wa hiki kituo bwana, sisi tumependana, nataka tuoane, nimsikilize na huyu. Asija kwambia tukutane gesti kwanza tukazungumze, huwa hapo hakuna ndoa, hiyo ni zinaa. Sijui mnanielewa? Yaani mkiyafatisha na kuyachunga haya ninayoanza kuyasema leo, kituo hiki kitakuwa na majibu makubwa. Hata mlima unaweza kuhamishwa pale pa waziri mkuu, pale kwenye mlima tunaweza tukapahamisha pale, tupeleke Msalato, tunaweza. Siri ya dua imebebwa na vitu viwili: istighfari, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa unayoyafanya, na kuyaacha makosa taubatan nasuha, kuyaacha makosa kutoka moyoni bila ya kupepesa pepesa macho. Kwa hiyo hata sisi tunaokuja kwenye dua tujitahidi kujiepusha na maasi. Maasi yanakuwa kinga, beria, kizuizi cha kufanya dua isipokelewe. Unaweza ukaona leo tunaanza na maji tunawapa na mengine tutayatoa, watu wengi wanafanikiwa, wewe ya kwako yanaweza yasiende kwa sababu haujakuwa tayari kuyaacha maasi. Ukikubali kuacha maasi, ndio umeondoa bamsi, vijingi vya kuzuia wewe ufanikiwe. Yaani ukiona unaweza kujizuia na maasi, basi jua umetengeneza mazingira ya kuzuia wewe yani umeondoa ile hali ya kuzuia mafanikio yako. Ukitaka ujizuie na maasi, na ndivyo utakavyokuwa unazuia zile kinga za kufikia malengo. Tumeelewana vizuri? Nimeeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Kwa Waislamu naomba tujitahidi kufanya ibada ya swala tano. Kwa wasio Waislamu, jitahidi kwenda kumuomba Mungu wako mara kwa mara, alafu tulie kwa hapa, wallahi kuna majibu ya uhakika sana. Leo tunawagawia maji, maji ya dua.
Maji ambayo yamefanyiwa visomo. Kuna watu wataanza kuona mabadiliko ya maisha usiku wa kuamkia kesho, tuseme inshallah. Na kuna watu wataamini tutakutana hapa Jumamosi na Jumapili ijayo, kila mtu anakuja kutoa la kwake hapa, dokta nimeona hivi, dokta nimeona hivi. Tuseme inshallah. Nachokiomba kutoka kwenu ni ushirikiano wenu, kuhudhuria kwa wingi. Na kwa sababu hii uko utaratibu tumeupanga, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua hii itaendelea kufanyika kila siku ya Jumamosi na Jumapili hapa. Na Jumamosi na Jumapili ijayo tutawaambia kupitia redio tuna dawa nyingine ya ziada tutaitoa tena bure kwa kila atakayehudhuria Jumamosi na Jumapili. Unajua mwili wako kabla haujatibiwa kwa matatizo ya watu wengine, miili yao imeshikwa na mikosi, nuksi na vifungo vinavyotokana na mashaitani. Wengine wameshikwa na mikosi na nuksi na vifungo vinavyotokana na washirikina wa kichawi. Kwa sababu dunia ya leo majini wa shetani wa kijini na wachawi ndio wanaongoza kuharibu maisha ya wenzao. Yeye mwenyewe hana kitu, anaendelea kumtia shida asiye na kitu. Yani yale maneno ya Nabii Isa au Yesu, asiye nacho aliye nacho ataongezewa na asiye nacho atanyang'anywa. Ndio akili za wachawi na majini zilivyo. Asiye nacho ananyang'anywa, atanyang'anywa nini na yeye hana? Maana yake huna hata hela ya kula. Mungu anakutia mtihani, anamruhusu mchawi akutie maradhi ambayo hata kujitibu huwezi. Sasa ninachotaka niwaambie, kabla hatujaingia kwenye zoezi la dua na kuyagawa maji ya dua bure, nataka niguse maeneo mawili matatu ili tuende sawa. Jambo la kwanza, nataka mjitahidi kila siku muwe mnasikiliza redio, kwa sababu hizo redio mbili ndio zitawapa taarifa kunaendelea kitu gani wiki inayofuata au Jumamosi na Jumapili. Tuko pamoja? Tumesema redio zetu tunazozitumia kwa sasa ziko ngapi? Nyemo FM ni ngapi? Nyemo FM ni ngapi? 97 hiyo ndio Nyemo FM. Na Dodoma FM tunasikika 90 na ngapi? 98 nukta. Nyemo FM tunasikilizwa saa ngapi? Saa 4 mpaka saa 5. Hapo ndo utasikia vipindi. Na wallahi wiki inayoanza kesho Jumatatu tuna vipindi vya moto, tuseme inshallah. Yaani vipindi vinavyoanza Jumatatu ndio vipindi vinaenda kukuelekeza ambacho hujawahi kukutana nacho kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kama we ni mkulima, tarajia kupata mavuno inshallah, mvua ikirudi kuwa sawa. Kama we ni mfanya biashara, tarajia kuwa na faida katika biashara inshallah. Kama wewe ni mwanandoa, tarajia kuimarika kwa ndoa yako, tuseme inshallah. Kama wewe una familia haina mwelekeo mzuri, tarajia familia yako kwa utaratibu tunaoleta kwenda sawa, tuseme inshallah. Kama wewe unatafuta mume au mke, basi Mungu atakupa waheri tena kwa uhakika. Wale ndugu zangu, rafiki zangu, vipenzi vyangu, barua zimejazana katika nyumba, utafikiri sanduku limejazwa kanga, lakini haolewi, kila barua ikija inarudi nyuma. Wallahi biidhnillahi tutauvuka mwaka huu karibu nusu weshaolewa, tuseme inshallah. Yani kuna watu wataoa bila kupanga. Chezea dua wewe. Sasa nikuombe tu wewe kushiriki nasi katika dua hii. Dua hii itakuwa inafanyika kila Jumamosi, na hapa tutakuwa tunakutana kila Jumamosi, na kwa kuanzia tutatengeneza utaratibu wa kuziba hapa pote pawe sehemu nzuri yenye kivuli ili tukae. Lakini tunakokwenda Hapo chini tutatengeneza banda refu ambalo litatosheleza watu kukaa mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ndio dua ya Jumamosi na Jumapili, tuseme inshallah. Lakini wakati tunaenda kwenye hili, tarehe 3 hadi tarehe 11 dua itabadilika, itafanywa nyakati za jioni hapo shule ya msingi Chang'ombe, tuseme inshallah. Sasa kwenye dua hii ndio kuna makubwa zaidi, tarehe 3 mpaka tarehe 11, dua ya siku 7 mfululizo. Hiyo tena ikimalizika kila mtu kesha kuwa mweupe kwa idhini ya Allah. Labda wale wageni watakaokuwa wanakuja baada ya hapo, lakini wapya wote kuanzia hawa tunaoanza nayo sasa, kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 3 mpaka tarehe 11 tunatarajia kuwa hapo uwanjani kuanzia saa 9 jioni mpaka saa 12 kila siku, isipokuwa Jumamosi na Jumapili hii. Hizo tutazifanya wapi? Hapa hapa. Tumeelewana vizuri? Jumamosi na Jumapili ya tarehe 28, 29, 27 na 28 tutazifanyia hapa hapa kituoni, lakini zinazofuata tutawapa taarifa, ambayo ni siku 7 ya dua kubwa ambayo tutaita mashehe kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Kuna mashehe watatoka Mwanza, kuna mashehe watatoka Dar es Salaam, wataungana na Shekhe Rajab Abdallah Mungi. Tutafanya dua kubwa. Katika dua hiyo, moja ya faida utakayoipata, kila atakayekuja na jini yoyote, awe Cheketu, awe Maimuna, awe Kibwengo, awe Subiani, awe korokoro gani, huyo unamwacha pale pale, utaondoka we mweupe, na dua hiyo itafanywa bure. Wewe utatuachia sisi majini wako, tutajua pa kuwapeleka. Wewe utaondoka mweupe, una korokoro yoyote. Tuseme inshallah. Kama kuna mtu amesibiwa na sihiri, basi nikuhakikishie tunakwenda kukupa kitu cha ziada. Ndio maana nikasema kabla ya mwili wako haujafanywa chochote, tunakwenda kukupa kitu cha tofauti. Jumamosi na Jumapili ijayo hakikisha kwenye dua unakuwepo, kwa sababu kuna dawa inaitwa operation safisha mwili. Inaitwa nini? Wiki ijayo tuna dawa inaitwa nini? Operation safisha mwili. Dawa hii unayopewa leo kaitumie na familia yako siku 3 tu. Siku ngapi? Kuoga na kunywa siku ngapi? Alafu inakuja dawa inaitwa operation safisha mwili. Inaitwa nini? Inaitwa nini? Inaitwa nini? Dawa hii utapewa kidonge. Utapewa kidonge kimoja tu. Kila mtu atapewa kidonge kimoja. Hicho kidonge utakwenda kukimeza nyumbani kwako ukifika, ndio utakwenda kuharibu kila inayoitwa sihiri kwenye mwili wako, takasumu, si makorokoro gani, yani unaenda kubomoa hata kama kuna chipu ya kichawi ya miaka 100 nyuma ndani ya mwili wako itakwenda itatolewa. Na kwa kutumia dawa hiyo kuna watu wataona maajabu, kuna watu watatapika mifupa, kuna watu watatapika nyama, kuna watu watahalisha mijusi, kuna watu watahalisha mboga mboga, kuna watu watahalisha hivi. Yani dawa yake, kuna watu watatoka jasho linanuka kama kinyesi. Tuseme inshallah. Utapewa vidonge vingapi? Utapewa vidonge vingapi? Na hii utapewa bure. Wiki ijayo utapewa kidonge kimoja bure, Jumamosi na Jumapili. Siku zote mbili vidonge vitatolewa, lakini unashauriwa uje ukichukue Jumamosi ili tukuelekeze namna ya kukitumia. Jumapili huo umekuja hapa ushakitumia, alafu ufike hapa siku ya Jumapili tufanye na wewe, utaondoka yote. Na moja ya tiba yake, ukimeza hiki kidonge, maumivu ya mgongo, kiuno, magoti, si ganzi mwilini, si makorokoro gani, hayo ni kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Tuseme inshallah. Lakini siku hii nitawapa kidonge kimoja kimoja, kila mtu atapata kidonge kimoja. Kwa hiyo njoo na karatasi ya kufungia kidonge chako, kwa sababu sitaviweka kwenye package. Utapewa kidonge kama kidonge. Chukua gazeti, karatasi kipande, njoo ukipewa unaweka kwenye karatasi yako unakifunga, usikishike kwenye mkono wako kajaa majasho na kikaharibika na bakteria na nini. Chukua karatasi nzuri safi, njoo nayo, alafu tutakupatia kidonge chako utakifunga pale. Tutamaliza dua. Baada ya dua unakwenda nyumbani unakitumia. Jumapili unarudi hapa tunapiga dua nyingine. Baada ya hapo nitakwambia utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu yana faida gani kwako. Tuseme inshallah. Lakini baada ya Kidonge hiki, baada ya kutoa dawa hii, sasa tunakuja na bidhaa maalumu ambayo ndio tutawaambia hii sasa ndio tunakwenda sasa kuongeza ziada katika maisha yako. Maanake kwanza tunauandaa mwili, tunakupa kombe liende likafanye vitu vya ajabu, vikafungue dua maalum ikafungue katika mwili wako. Na wanaotumia hii dua, maji haya dua, kuna hili lifuatalo litatokea. Naomba mnisikilize vizuri. Kila atakayeenda kutumia maji haya ya dua leo na familia yake, na maji haya hakikisha mnatumia familia nzima. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Maji haya utayagawa mafungu mangapi? Hayo madogo ulionayo utayagawa mara ngapi? Mara mbili. Nusu utaweka kwenye ndoo ya maji ya kunywa, mtakunywa nyumba nzima. Nusu utaweka kwenye maji ya kunywa, utachanganya na maji yenu ya kunywa, mtakunywa nyumba nzima. Yawe ndiyo maji yenu ya kunywa kwa siku tatu kuanzia leo. Maana yake mtakunywa leo Jumapili, Jumatatu, mtamalizia Jumanne usiku kwa kuamkia Jumatano. Tuko pamoja? Utakunywa Jumapili ndio leo, Jumatatu ambayo ni kesho kutwa nzima, Jumanne mtakunywa kutwa nzima, Jumanne usiku hiyo imeisha, Jumatano tena hiyo dawa isiwepo katika nyumba yenu, muwe mshakunywa wote. Tumeelewana vizuri? Nusu inayobaki mtachanganya kwenye ndoo moja ya maji, alafu mtakuwa mnachota kidogo kidogo, mnachanganyia kwenye maji ya kuoga nyumba nzima, na mtaoga mara mbili asubuhi, mara mbili kwa siku, asubuhi na asubuhi na asubuhi na. Ile nusu unatafuta ndoo ya maji kubwa, kama ni jaba, kama ni ndoo ya maji, unamimina ile nusu kwenye maji yenu yale, unafunika. Watoto wakubwa, wazee, vijana wanaoga maji ya sabuni ya kawaida, wakimaliza wanachukua yale maji kidogo, wanachanganyia na maji mengine, wanafanyaje? Wanaoga. Nyumba nzima mnafanya hivyo asubuhi na jioni. Kwa hiyo utaanza leo jioni, kesho asubuhi, kesho kutwa Jumanne asubuhi, kesho jioni Jumatatu, Jumanne asubuhi, Jumanne jioni utakuwa ushamaliza kuoga nyumba yote. Mmalizie kuoga jioni ya Jumanne kuamkia Jumatano. Tumeelewana vizuri? Maji haya mkamalize kuoga siku ya kuamkia Jumatano, utakuwa umeoga siku ngapi? Tatu. Sasa nini kitatokea? Naomba unisikilize vizuri. Kuna watu maji haya yakikaa tu mle ndani ya kinywa ataanza kupiga kelele. Walai sikupe tabu, muache tu, shetani atakuwa anaungua huyo, atapiga kelele. Ukiona anazidi makelele, chukua yale maji, mimina kwenye mkono hivi, mpige nayo machoni, hapo hapo atasimama na kelele zimeisha. Si mmenielewa? Si mtu kaanza kayaona tu maji kapagawa, eh? Wala wewe usipate tabu, chukua maji kidogo, weka kwenye mkono. Kama unaweza kusoma chochote soma, uwezi yenyewe shamaliza kazi, mpige nayo kwenye macho hivi, usimpige kibao, mpige na maji. Tumeelewana sawa sawa? Yaani hapo hapo yule mtu atasizi, ataanguka chini, wale mashetani wote watarudi pembeni, watamwacha mgonjwa na atakuwa salama. Lakini kuna watu wakinywa maji haya watataka kuharisha, matumbo yatauma. Kuna watu wakinywa maji haya watahisi kutapika. Naomba ukijisikia kuharisha, harishia eneo ambalo choo kinaonekana, ili ukitoa kitu kisicho cha kawaida utuletee taarifa umetoa nini mwilini mwako. Ukijisikia kutapika, tapika eneo ambalo itakuwa ni rahisi kuona matapishi kabla hujayafukia, ili kama umetapika kitu cha ajabu tuone una nini katika mwili wako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Lakini pia maji haya kuna watu wakinywa wataota ndoto na watazikumbuka. Kundi la kwanza hilo.
Naomba ukiota ndoto, ukiamka tu usiku, umeota ndoto umeamka, ukiamka tu usiku baada ya kuota ndoto, tafadhali kama una simu rekodi kumbukumbu ya maneno ya kile ulichokiota. Yani weka sehemu ya kurekodia, rekodi, hata tuma kama WhatsApp. Kama huna pa kupeleka namba, huna mume, huna mke, huna ndugu, nitatoa namba yangu ya simu. Ingia kwenye namba yangu, ukurasa wangu wa simu, elezea ile ndoto yako pale mwanzo mpaka mwisho, afu isendi kwangu. Hiyo nayo ina faida kubwa sana, kuota na kujua umeota nini, kwa sababu inawezekana ndoto unayoota ndiyo inakwenda kutoa maelekezo ya namna gani tunakusaidia kwenye shida na matatizo yako. Tuko pamoja? Watu wa pili ni wale ambao wataota lakini watasahau. Atakumbuka kaota ila hatokumbuka kaota nini. Tumeelewana sawa sawa? Huyu atakuwa amefungwa. Huyu ana nini? Ana kifungo. Huyu ana nini? Ana kifungo. Ukiona umeota ndoto alafu umeshtuka, unakumbuka umeota ila hukumbuki umeota nini, wewe una kifungo, na kifungo hiki kimefukiwa, na kifungo hiki ni kinaweza kufunguka kwa sababu njia ya kufungua ipo. Ndoto hiyo pia au taarifa hiyo pia irekodi, alafu utatuletea. Tutapanga kuanzia kesho Jumatatu muda wa kusikiliza watu hapa, muda wa kusikiliza watu hapa. Una ndoto yako unaileta hapa, tunakutafsiria. Hujaota unakuja hapa, tunakutafsiria. Unahitaji kadha wa kadha, unakuja hapa, tunakuelekeza. Maana yake ndo kusema kuanzia kesho asubuhi saa 3 mashehe watakuwa hapa kuanza kukusikilizeni kila anayehitaji msaada zaidi. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Kuanzia kesho saa ngapi? Ukiwa na jambo lako utakuja hapa hapa, tutakusikiliza. Turubali moja ili litabaki hapa hapa, mengine yataondoka, ili wewe utakayekuja tuanze kukusikiliza. Unahitaji msaada gani, tukupatie msaada huo. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah, tuongeze tena inshallah. Kwa hiyo kama kuna mtu ana jambo lake kuanzia kesho usisite. Saa 2:30 asubuhi jongea mitaa hii, utapata fursa ya kuonana na mashehe na watakusikiliza, na kukusikiliza ni bure bila gharama yoyote. Utaratibu wa malipo tutauanza kuanzia mwezi wa 12. Wiki hii yote mpaka mwezi wa 12 watu watasikilizwa bure. Tumeelewana sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Tuko pamoja? Hilo la kwanza. La pili, amini. Lakini kundi jingine ni wale ambao wataota na hawatajua wala hawatakumbuka kama wameota. Yaani atakuwa kaota lakini hatojua wala hatokumbuka kama kaota. Hata ukimuuliza umeota, sema sikumbuki, sijui nimeota, si sijaota. Wewe una kifungo kibaya kabisa. Yaani hivyo ni vifungo vya makaburini hivyo, kama maiti. Manake maiti mwenyewe hajijui yuko mzima au kafa huko chini, labda awe mtu wa kheri. Kwa hiyo na wewe ukiona unaota ndoto alafu hujui kama umeota au hujaota, au umeamka asubuhi akili yako imeamini tu mimi sijaota chochote. Manake kuna wengine hawataota kabisa, manake wewe umepigwa pini ya mwisho. Yaani kama ni pini imesukumwa kule kwenye mwanandani wa kaburi huko chini ya kisima, kwenye jiwe chini huko. Sasa nataka nikuhakikishie hivyo vyote vinahitaji dua ya kukufungua kwanza ili uweze kupata taarifa, kwa sababu ndoto ni sehemu ya taarifa. Unapokuwa huoti kabisa au unaota umesahau, hilo ni tatizo. Kwa hiyo ziko njia kwa makundi yote haya matatu: anayeota akakumbuka, anayeota akasahau, anayeota asijue kama kaota, asiyeota kabisa, wote wanahitaji kufunguliwa. Tunakufunguaje ili kukuondoa kwenye shida ulizonazo na kukuingiza katika faida ya maisha? Lazima ufanye jitihada wewe mwenyewe, ujitahidi wewe mwenyewe, uhudhurie sasa kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi, upate muda wa kuja hapa kuja kuonana na mashehe. Ila siku ya Ijumaa hatuna ratiba ya kuangalia kusikiliza wagonjwa. Siku hiyo itakuwa ni mapumziko kwa maandalizi ya sala Ijumaa. Jumamosi na Jumapili dua, Jumatatu mpaka Alhamisi ndio tunasikiliza watu kwa shida na matatizo yao mbali mbali. Tuko pamoja vizuri? Mmenielewa vizuri? Kuna watu hapo hata hawajanielewa, wananiuliza kwani umesema kusikiliza wagonjwa na Ijumaa eh? Ijumaa haipo. Kusikiliza wagonjwa ni Jumatatu mpaka Alhamisi. Muda ni saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Ukija saa 10 na dakika 5 hatukupokei. Saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni ndio uje hapa, ndio utakuja kusikilizwa. Kwa maana nazungumzia Jumatatu ya kesho. Tumeelewana sawa? Tumeelewana vizuri? Njoo hapa utasikilizwa. Lakini siku zinazokuja tutakuwa na vipimo. Hivi ni kuanzia baada ya kesho, tukianza kuona kuna watu wanahitaji, tutawaelekeza. Tutakuwa na mashine za kupimia, tutakuwa na mahala pa kusikilizwa watu wenye mashetani. Tuna dawa sisi za kutoa jini, hata angekuwa mkorofi kiasi gani, ukifika hapa tu akipandishwa, tukimpaka tu hiyo dawa kwenye ulimi wako, hapa kwenye ncha ya ulimi akapakwa tu tap, au kwenye ncha ya pua yako akapakwa tu tap, yani huyo jini atakimbia arudi mpaka unakufa, uonani naye, atakuona adui. Wewe ukipita kule anapita huko anaondoka. Kuna watu wanasema kama haiwezekani hivi, nani ana jini tumtoe sasa hivi aone maajabu hayo? Nani ana jini mkorofi hajawahi kukubali dawa? Sasa hivi tumfanyie advertise hapa watu waone. Nani? Nyosha mkono, mbona unatetemeka? Ngoja tumtafute mwanamume, maana ndio inaweza kuwa mfano. Wanamume ndio nani ana jini anapandisha na linakuwaga jini korofi alisikiagi dawa? Nyosha mkono. Njoo. Mwanamume, mwanamume, mwanamke. Anataka mwanamume mmoja. Unapandisha jini kaka? Njoo. Yaani huyo jini baada ya leo akai tena kwenye mwili wako. Leo ndo tunamsafirisha hapa. Kina mama hapa weka nafasi. Sheikh Uthmani njoo. Una uhakika una jini? Unapandisha. Ni mkorofi, mbishi, asikiagi dawa. Ha? Bubu, huyo jini bubu. Wallahi leo atasema. Si bubu huyo. Leo atasema. Sheikh Uthmani, taanza na maji kwanza. Maji hayo tatakiwa tumwite huyo jini kwa kutumia hayo maji sasa hivi. Alafu wakati unamwita, mimi naenda kuchukua zana yangu pale kwenye gari. Gari iko wapi? Naenda kuchukua zana yangu kwenye gari pale. Bubu leo atasema. Si bubu asemaje? Wallahi leo atasema. Usi anasema na jini bubu huyo. Leo atasema, ndio utajua kwamba sisi Mungu katupa vipaji. Tunaposema tunafanya research kweli. Yaani wewe ukibaki na shetani baada ya hapa, wewe ni maamuzi yako tu. Yuko wapi yule bwana mwenye jini bubu? Haya, njoo bwana Athmani hapa. Mwite huyo jini. Muadhinie, mwite.
Angalia macho pale. Kaa angalia, muangalie shekhe hapo. Kaa vizuri.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.